Hello friends, karibuni tuandae juisi nzuri na tamu sana bila kutumia blender. Hapo nitakuwa na rosella, lakini pia nitakuwa na ubuyu na nitakuwa na maganda ya nanasi. Hakikisha nanasi lako umeliosha vizuri sana sana, kwa sababu ya maganda tutayatumia. Na pia nitakuwa na sukari, nitakuwa na hiriki pamoja na mdalasini, na nimetumia hiriki za kutosha. Unaweza ukapunje kuanzia 20 na kuendelea mbele. Na mdalasini unaweza kutumia magome 5 mpaka 6. Na hapo niko na tangawizi ambayo nimeikwangua ili ladha yake iweze kuingia vizuri kwenye juisi. Lakini nimetumia hichi kikombe kwenye kupima ubuyu na kupima rosella. Kwa rosella nimeweka vikombe 3 na ubuyu nimeweka vikombe 4. Kwa hiyo nitaenda kuendelea na process nyingine. Kwa hiyo unatakiwa utumie chombo kikubwa. Utaweka rosella zako kwenye sufuria. Hakikisha umenunua ambazo hazina matakataka na umezichambua vizuri. Lakini ukienda sokoni mara nyingi nyingi zinakuwa ni ziko vizuri yani. Baada hapo utaweka maganda ya nanasi. Kisha nitaweka hiriki pamoja na mdalasini. Kisha nitafata kuweka tangawizi. Tangawizi ni vizuri uikwangue. Na utaweka tangawizi kutokana na kiasi chako unachotaka. Kama unataka ile pilipili ya tangawizi isikike kwa sana utaongeza, kama hutaki utaweka kidogo. Lakini nasisitiza uikwangue ili ladha yake idissolve vizuri kwenye juisi yetu. Kisha nitaweka maji, na hilo bakuli niliwekea rosella, ndio maana unaona maji kama yanapunje punje. Na kwenye kupima maji nimetumia tu hili jagi la kawaida, na nimetumia majagi takribani 2 nimejaza. Baada ya hapo nitachanganya vitu vyote vichanganyike vizuri, na nitaendelea kuenda kuipika hii juisi yangu. Hatutumii blender, tunaipika tu. Kwa hiyo utapika na utaacha ichemke kama inavyoonekana hapo, na utaendelea kukoroga koroga ili kuhakikisha zile mbegu za ubuyu zinaachia ule unga unga. Na ubuyu utasababisha juisi yetu itakuwa nzito na itakuwa na virutubisho vingi. Kama ni mgeni kwenye hii channel, naomba usiache kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Kwa hiyo ni vizuri ukaendelea kukoroga koroga kama unavyoona hapo mapeke ya ubuyu yamebaki yenyewe, kwa sababu tayari ile layer ya nje ya mbegu za ubuyu imeshatoka. Kwa hiyo ni vizuri uendelee kukoroga koroga mpaka uhakikishe sasa ipo tayari. Baada ya hapo utachuja juisi yako na utaweka sukari. Mimi nilitumia hicho kikombe ninachokorogea hapo, niliweka kikombe kimoja na nusu. Unaweza ukaweka kikombe kimoja, haina shida. Lakini ukiweka kikombe kimoja na nusu inakorea sana. Kama hutaki sukari nyingi, basi weka kikombe kimoja hata na robo. Kisha nilikamua limao zangu 4 pembeni na ile juisi nikachanganya kwenye juisi yangu ya rosella na ubuyu. Baada ya hapo nitakoroga vizuri. Utapata juisi moja nzuri na tamu sana. Inakuwaga tamu na ukiiweka kwenye friji inazidi kuwa tamu zaidi, na unaweza kuitunza kwenye friji ikakaa muda mrefu. Na kuweka limao ni option, unaweza ukaweka au usiweke. Juisi yangu ipo tayari, unaweza kuihifadhi kwenye friji tayari kwa matumizi, na ni tamu na ni rahisi kuandaa. Bye.